Watu walikuwa wanatumia vizuri sana, na ukienda hospitali ilikuwa inasaidia wananchi, lakini kutoka walete hii mambo ya SHA hii, mimi sijaisikia mwananchi yoyote akisema SHA inafanya kazi. Hizo ni propaganda zenye watu wanakuja wanadanganya wananchi hapa, na kama kitu ni mbaya tuseme tu kweli, hakuna kitu SHA inasaidia nao Wakenya. Mimi nilikuwa naomba William Samoei Ruto kushinda kuleta hiyo SHA, angeturudishia NHIF yenye tulikuwa tunatumia kitambo, kwa sababu NHIF ulikuwa unakatwa only 500, lakini hii sijui wanasema unakatwa 300, sijui 200, sijui 500, haujui unakatwa pesa ngapi. Mimi nataka niwaambie hii government ya William Samoei Ruto kabla haijafika 5 years, hata Kindiki bado atabadilishwa, kwa sababu saa hii tunaona Muturi amepelekwa nyumbani, haujui kesho atapeleka nani nyumbani. Mimi nataka niwaambie Muturi kwa sababu amepelekwa nyumbani, Muturi alikuwa anatetea watoto wenye walikuwa wanafichwa kwa msituni, haujui mtoto wake ameenda wapi. Unajua mtu mwenye hajazaa ndio hawezi sikia uchungu wa mtoto, lakini mwenye anajua uchungu wa mtoto lazima atetee mtoto akiona mtoto wa jirani akiumia. Lakini ukiona mtu akiona mtoto wa jirani wake ameanguka chini na hawezi saidia, huyo mtu si mtu mwenye amezaa. Mimi nataka niambie Wakenya, sisi tumechoka na hii government. Sasa hii wamepatia Duale at the end minister of nini of health, na hajaisomea kitu kama hiyo. Sasa nini ya Duale atafanyia wananchi? Mimi nataka niwaambie Wakenya, sisi ndo tunaumia. Wao viongozi wamekalia viti na matako mbili. Sisi Wakenya sisi ndo tunaumia. Unapata sisi hapa Jacaranda, hati kiongozi anatumia vijana, anatumia kijana vibaya, akuje adhulumu kijana mwenzake. Mimi nataka niwaambie 2027 tuchagueni viongozi wenye tunajua anafanya kazi. Tusichague viongozi kwa sababu ya chama. Hii mambo ya chama ndio imefanya Kenya yetu imeharibika. Na mimi nataka niambie watu wamejiunga na William Samoei Ruto. Nataka niwaambie leo, hata Raila aunge William Samoei Ruto mkono, hakuna pale William Samoei Ruto anaenda, kwa sababu wao Wakikuyu wenye walipatia William Samoei Ruto kura ndiye hataki. Na ingekuwa Wakikuyu William Samoei Ruto angekuwa president. Sasa anawatoa one by one, anawatoa hata anaweka Wajaluo. Unajua kitu William Samoei Ruto akuwa akijua jamii yetu ya Wajaluo wanaweza kupenda, lakini jamii yetu ikienda kwa debe wapate Raila yuko kwa debe, na kuambia for free, Wajaluo hawezi piga kura. Kama 2022 Raila alikuwa ameenda kupiga kura Kibra, Wajaluo wote Raila ashapiga kura, kura zote za Raila zinafuata Raila zikienda Karen. Sasa this time Raila akisimama, asiposimama, mnafikiria Ruto atapigiwa kura na Wajaluo? Mimi nataka niwaambie 2027 tunajua mwenye atasimama, mwenye tutapigia kura ni anatembea. Mimi nasikia hapa watu wanasema mambo ya ukabila. Mimi nataka niwaambie Waluya na Wajaluo ni kitu moja. Waluya na Wajaluo ni kitu moja. Na mimi nataka niwaambie Waluya na Wajaluo, sisi hata sisi tunaomba 2027 anatembea akisimama, tumupigie kura aikuwe State House, kwa sababu sisi hatuwezi kubali William Samoei Ruto huyu mwenye alikuwa anaua Wajaluo tena tumpigie kura. Hatuwezi mpigia kura, kwa sababu sisi tunataka tuwaambie Waluya, vita yenye mnasema mambo ya vita sijui ni ndio, hatutaki mambo ya vita. Waluya na Wajaluo ni kitu moja na tunapanda gari moja. Mimi nataka niwaambie Waluya na Wajaluo, mtu mmoja asifanye tugongane. Sisi ni kitu moja, tunatoka kwa jamii moja, tusipigane. Tuachane mambo ya kupigana, tuachane na hiyo mambo ya vita.
Oh, asante sana Mr. Speaker.